Habari ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, mimi naitwa Mfariji kutoka Sweden, ukiniita Mfasto the King hujakosea. Bwana we, leo nakuletea taarifa muhimu sana wewe unaishi nchini Sweden, ambayo ni muhimu sana ukaifahamu. Najua mama zetu, kaka zetu wengine hawakuzoea sana kuingia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna taarifa ambazo zimesambaa kuhusiana na malipo kwa njia ya simu. Na sisi tunaoishi nchini Sweden tunatumia application inayoitwa Swish. Tukilinganisha kwa upande wa USA wao wanatumia Cash App. And then tukilinganisha upande wa Tanzania, malipo kwa njia ya simu inaweza ikawa M-Pesa, Airtel Money au Tigo Pesa na zinginezo. Sasa tukizungumzia kuhusiana na upande wa Sweden, siku hizi mbili tatu kuna taarifa ambazo si nzuri kabisa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo nimeona kwamba isiwe mbaya kuweza kuwataarifu jamaa yangu, familia ambao tunashirikiana katika mambo tofauti tofauti, na tunaamini kwamba Mfasto the King anawatafutia taarifa ambazo zina uhakika kabisa, ambazo zina ukweli ndani yake. Hivyo kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufaidika na taarifa hizi, ili kesho kesho kutwa usije kulaumu mtu mwingine kwamba hukupewa taarifa. Mfasto the King niko hapo kwa ajili yako kukuletea za ndani kabisa. Sikiliza klipu hii hapa, alafu nami nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili kwa uelewa zaidi.
Ja, kära kollegor, nu är det en falsk Swish-app i cirkulation som folk har börjat använda.
Wapendwa wenzangu, kwa sasa kuna Swish isiyo ya uhakika ambayo inasambaa, ambayo watu wameanza kuitumia.
Och det innebär att ni som tar betalt till eras företags Swish-konton, ni får faktiskt ta sig upp här nu för att jag tar absolut ingenting till något företags Swish-konto för att det är mycket bättre med kortbetalningar, då vet man att det sitter inne där det ska vara.
Inamaanisha kwamba nyinyi mnaochukua malipo ya Swish kwenda kwenye akaunti za kampuni zenu, mnatakiwa kuhakiki kwamba sichukui chochote kwenda akaunti ya Swish ya kampuni. Sababu ni vizuri sana kufanya malipo kwa njia ya kadi, maana mtu anajua kwamba kila kitu kipo pale kinapotakiwa kuwa.
Så att undvik Swish nu, nu är det mycket bedrägerier på gång.
Hivyo punguzeni matumizi ya Swish kwa sasa, kuna ulaghai mwingi.
Så det här är stor varning just nu.
Hii hapa ni onyo kubwa, mnajua kuwa kwa sasa kuna uhalifu kwa kila kitu, na kwa sasa ni hiyo app fake ya Swish ambayo inasambaa na imeanza kutumiwa na watu.
Ni vet att det finns proffs för allting. Och nu är det då som sagt var en ny falsk Swish-app som har börjat cirkulera som folk använder sig av.
Ndugu mtazamaji, kwa nafasi nyingine tena nafahamu kuwa unaweza kujiuliza namna gani application hiyo inafanya kazi, basi kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa tunaenda kutazama video clip inayoonyesha matumizi ya app hiyo, namna inavyofanya kazi hatua kwa hatua mpaka mwisho. Kwanza kabisa, kabla ya yote, wanakuuzishia link ambayo link hiyo itakupeleka sehemu ya kudownload hiyo application, and then ukishai download ndo inakupeleka kwenye application yenyewe, unaifungua. Ukishaifungua ndo utajaza vitu vinavyohitajika. So mojawapo ya vitu vinavyojazwa kwenye application hiyo ni tarehe ambayo unafanya malipo, utaijaza mwenyewe, alafu utajaza jina la mpokeaji, utajaza na namba ambayo amekupatia ya Swish, and then utajaza idadi ambayo utaswish na ujumbe kama unao wa kuandika, and then itakuleta sehemu kama na hiyo. So ukionyesha mtu ambaye umemswishia sehemu hiyo, atakuwa amehakikisha kwamba umemtumia, lakini ukweli ni kwamba hakuna malipo yoyote yaliyofanyika. Hakuna hela ambayo imetoka kwa mlipaji na hakuna hela ambayo inaingia kwa mpokeaji. Huo ndo uhakika ambao upo. Kwa hiyo tuwe makini sana na vitu hivi. Mtu anapokutumia hela kupitia njia ya Swish, hakikisha kwamba hela imeingia kwenye akaunti yako na si kuangalia picha ambayo amekutumia.
Den här appen, Swish, har det pratats mycket om under helgen.
App hii hapa imeongelewa sana weekend hii. Kilichotokea ni kwamba duka nyingi, mfano moja iliyopo na shopping, imekuwa na mteja ambao walifanya udanganyifu wa malipo na app inayofanana kabisa na app ya Swish ila ni fake.
Det som har hänt är att flera butiker, till exempel en i Norrköping, har haft kunder som har låtsas betalat med en låtsasapp som liknar Swish-appen.
App hiyo fake inaripotiwa na polisi kuwa imesambaa na kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok, na mtu anaweza kununua na kuipakua kwenye simu.
Men appen är alltså fake. Den här falska appen säger polisen har spridits på sociala medier som TikTok och man har kunnat köpa och ladda ner den. Det här är ju olagligt och just nu jobbar polisen på att ta reda på vilka som har gjort appen och vilka som har använt den för att få stopp på bedrägeriet.
Na huo ni uhalifu, na polisi inafanya kazi kuhakikisha nani alitengeneza na nani amekwisha kuitumia kwa ajili ya kuzuia uhalifu huo.
Har du hört något om det här?
Lakini vile vile jeshi la polisi alikuweza kulikalia kimya swala hili la uhalifu. Polisi inaripoti kwamba yeyote anachukua malipo kwa njia ya Swish aweze kuwa na uhakika wa malipo hayo. Hivyo mteja anapokutumia hela kupitia njia ya Swish, uhakiki kwenye akaunti yako kuwa hela zimefika. Bila kusahau vile vile wameweza kuripoti na kueleza familia kuwa waweze kuwa na uangalifu kwa watoto wao na hapo ambazo wanaweza kuzitumia kwenye simu za watoto wao ili wasiweze kuingia kwenye madhara makubwa.
Pia polisi imeendelea na kuelezea kwamba matumizi ya application ambayo ni fake inaweza ikawa na madhara mengi hapo mbeleni, hivyo inashauria kwamba yote ambaye atafanya malipo kwa njia ya Swish aweze kutumia application ambayo ni sahihi kabisa kwa ajili ya kujiepusha na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza. Mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden. Subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata taarifa zaidi.